Serikali inafahamu kwamba sehemu kubwa ya ujasiriamali ni shughuli zinazojikita katika sekta zisizo rasmi. Usimamizi wake kisheria ni mdogo, mazingira yake ya kazi hayana kinga za kutosha, na masuala ya kiusalama na afya kazini hayako rasmi. Kutokana na sababu hizi, ujasiriamali umekuwa si chaguo la awali kwa watu wengi. Kwa kuliona hili, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, anafanya jitihada za maksudi kwa kuwawezesha wananchi kiuchumi kwa kuboresha hali zao na maeneo yao ya kazi na kuwajengea imani wajasiriamali na wananchi kwa ujumla waweze kujiendeleza na kutokukata tamaa katika kuinua hali zao za maisha. Kadhalika, anachukua fursa hii kuwasihi sana wajasiriamali, mtakapopatiwa vifaa hivi muwe wajasiri, si wa kuweza kufanya kazi katika mazingira magumu tu, bali pia muwe wavumilivu katika hatua za awali za kuanzisha kuendeleza biashara yenu ya ufugaji nyuki. Kama nilivyotangulia kusema, nimeelezwa kuwa kuna soko la ndani na nje kwa asali mtakayoizalisha yote. Hivyo naendelea kuwasihi kuwa waadilifu katika uzalishaji wa asali na kuzingatia vigezo na ubora wa soko la dunia.